Wakati tunasambaza ile ingine yote ya hapa Laikipia County. So ndugu zangu watu wa Laikipia, kazi zingine nyingi, mkiona gazeti ya leo hapa Laikipia West, gazeti ya leo tumetangaza kandarasi ya kuwajengea soko hapa Sipili ya milioni 50. Pale Kinamba vile vile katika gazeti ya leo tumewatangazia soko ya milioni 50 pale Kinamba. Pale Rumuruti vile vile tunawajengea soko Rumuruti ya milioni 350. Hapa Nyahururu, town yenu ya Nyahururu, saa hizi tunajenga nyumba 1000 ya affordable housing. Hiyo kazi inaendelea nikiongea na nyinyi. Lakini vile vile tutawajengea soko ingine kubwa ya milioni 350 hapa Nyahururu. Tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki hapa Laikipia West ama Laikipia nzima ibaki nyuma, tusonge mbele kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Laikipia, tunaelewana? Unajua, mimi kwa miaka miwili nimekuwa nikipanga mambo kwa sababu nilikuta uchumi iko na matatizo. Nikasema mbali ya kupanga mambo mengine nilainishe mambo ya uchumi. Sasa uchumi iko sambamba, iko chonjo. Sasa ile kazi imebaki ni mimi kuja kumalizia nyinyi mambo ya barabara, tumalize stima, niwajengee soko, niwajengee affordable housing, nisomeshe watoto wenu hapa na tuwapatie mambo ya matibabu, Kenya iweze kusonga mbele. Nyinyi watu wa Laikipia mnasema kazi iendelee ama mnataka tuletewe fitina ya upuzi? Nasema tuendelee na kazi. Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? Laikipia tumekubaliana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii Laikipia, mimi nikiwa rais wa Kenya, haiwezi kubaki nyuma. Mimi nitahakikisha ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Laikipia iko katikati ya hiyo mpango ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mtu asiwadanganye na siasa ya pesa nane kusema ati sehemu hii itawachwa nyuma. Hiyo ni upuzi, hiyo ni ujinga. Mimi nawaambia Kenya itasonga mbele, Laikipia ikiwa katikati ya kupeleka taifa letu la Kenya. Laikipia hoye! Laikipia hoye! Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Laikipia, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, nimesema ya kwamba tutaunganisha taifa letu la Kenya. Kila jamii, kila sehemu, kila kaunti, kila dini tutaunganisha, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tunaelewana? Na hii serikali mlinipatia nafasi ya kuunda hii serikali inatutosha sisi wote. Sio lazima mmoja aondoke ndio mwingine apate nafasi, hapana. Sisi wote tunateshea ndani ya hii serikali, kwa sababu hii ni serikali ya Kenya na kila mmoja wetu ni Mkenya, kila mmoja wetu analipa ushuru. And I want to give you my confirmation and I want to give you my assurance that no community is going to be left behind, no region is going to be left behind, no religion is going to be left behind. We are going to move together as one united, prosperous nation called Kenya. Na sisi wote tutatembea pamoja safari hiyo. Ndugu zangu watu wa Laikipia, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema niunganishe Kenya hii? Mnasema niunganishe Kenya? Wale wanasema niunganishe hii Kenya iwe moja, nione kwa mkono. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo.